Na niseme nikiwa hapa mlima, hapa katikati ya mlima, ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Wale ambao wanatafuta viti watafute viti, lakini wasitafute kiti ya rais na kiti ya naibu wa rais. Na kama kuna mashindano, tuko tayari kushindana na wao. Tuko tayari kushindana na wao. Tuko katika serikali ya broad based government na tunaheshimu hiyo maneno zaidi, na tunawajibika katika serikali ya broad based government ili umoja wetu wa taifa uendelee kudumu, ili umoja wetu wa taifa ukithiri mizizi. Hiyo tutafanya na kuhakikisha kwamba serikali inawajibika, inajituma, inafanyia wananchi wa Kenya kazi sawasawa. Lakini kiti ya naibu wa rais kuelekea 2027 2032, nyinyi watu ya ODM, nyinyi kama muko na haja, tafuta kiti ingine, lakini kiti ya naibu wa rais ni ya Profesa Kithure Kindiki. And nobody can tunya us. And nobody can tunya us. Hiyo kiti ni ya kona hii ya mlima. Tutasimama na kijana wetu sawasawa, tutamshikilia, tutamweka nguvu ili 2032 awanie kiti ya rais. Wakati huo watakaa chini na chama ya ODM watafute ni nani atakuwa naibu wa rais wa Profesa Kithure Kindiki. Tuko hapo ama tuko hapo? Tuseme na nguvu, tuseme na nguvu. Tuseme na nguvu ama tunyamaze? Kwa hivyo mimi naomba jameni, musitikie kuuziwa uoga. Musiitikie kuuziwa uoga na mtu yoyote ambaye anajipiga kifua, ambaye anasema ati ni mtoto ya Mau Mau. Sisi jameni pia ni watoto ya Mau Mau. Sisi jameni ni watoto wa Mau Mau, na sisi pia ni watoto ya Mau Mau. Tuheshimiwe, muheshimu Profesa Kithure Kindiki. Maneno ya kusema ati mnatoka kwa serikali, mnaweza toka peke yenu, lakini sisi watu ya Meru, wa Isiolo, wa Tharaka Nithi, wa Kirinyaga, tutahakikisha ya kwamba tuko ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto saa hii 2027 mpaka 2032. Hiyo ni ukweli ama si ukweli?
President Ruto two term, tuko two term. Na Professor Kithure Kindiki four term mpaka akuwe president. Tumeagree hapa kiti ya naibu wa rais is not vacant, si ndio? Tuko na deputy president, hatuna? Tuko naye, so hiyo hakuna nafasi hapo. So mtu anamezea mate hiyo kiti, aambiwe aje, hakuna nafasi, hakuna